Asante sana mwenyekiti ambaye umesimamia kikao hiki. Familia ya mwenda zake baba yetu mkubwa CJ, hivyo ndio vile wengi wetu tunamjua, mama wajane, viongozi wote wa Trans Nzoia ambao wako hapa na wenyeji. Wacha tusalimiane. Bwana asifiwe. Najua kuna mvua lakini salamu za CJ. Bwana asifiwe. Asante sana. Mimi nimekuja kuleta rambirambi zangu kwa hii familia, kwa sababu hii familia ya CJ mimi niko na uhusiano wa kipekee nao. Kuna mmoja wao ambaye alikuwa classmate yangu, na tangu vile haya mambo yalitendeka tukaongea, na nikasema lazima nije nitoe rambirambi zangu. Kwa hivyo natoa rambirambi zangu, rambirambi za familia yangu na rambirambi za wana Trans Nzoia ambao hawajapata nafasi ya kufika hapa. Lile ningependa kusema kwa yule ambaye amelala, CJ alikuwa shujaa, shujaa wa Waluhya. Mimi nimekutana naye mara mbili tu kwa maisha yangu. Mara ya kwanza kama sijaanza siasa na akanipa mawaidha. Mara ya pili nikiwa waziri wa afya, wakati nilikuwa nasumbuliwa na madaktari, Mheshimiwa CJ alinipigia simu na akaniambia, wewe ni inaendelea, huwezi kuyaelewa, lakini hii siasa, kwa sababu wewe kama mtoto wa Kiluhya, mtoto msichana, umetuinua kama Waluhya, umetuweka juu kama watu wa kufanya kazi. Kwa hivyo hii ni upepo tu, lakini ni mambo ya siasa, itapita, lakini wewe ujipange. Yeye alikuwa mkubwa, akaniambia hii kiti au kwa wewe jipange. Na kuanzia hapo mimi nikaanza kujipanga, na ni kama alikuwa amesoma ya mbele. Hiyo kiti sikukuwa nayo muda mrefu. Watu walikuja kidogo kidogo Kiswahili, wanaimba wimbo, wanaanguka na vitu. Nikafikiria ni sufuria watu wanaanguka nazo, kumbe hata kiti yangu mimi kama waziri nikaanguka nayo. Lakini Mungu ni nani? CJ alikuwa amejipange, kwa hivyo nimejipanga. Sasa mimi ni balozi, lakini hapa Trans nitakuja tupangane tena. Vile naona watu wameketi hapa, huyu Mheshimiwa Kipruto Arap Kirwa, mkutano wangu wa siasa wa kwanza tulifanya kwa boma yake. Mheshimiwa Fred Gumo ni kiongozi wetu wa siasa. Mheshimiwa Noah Wekesa ni kiongozi wetu wa siasa. Mheshimiwa Eugene Wamalwa ni kiongozi wetu wa siasa. Kwa hivyo we must create an environment where sisi wote, jamii zote za Trans Nzoia, tunafanya kazi kwa pamoja. Mimi napenda kuomba Mwenyezi Mungu akaweze kujaza roho ya mwenda zake CJ mahali pema. Lakini vijana, si mmejua fomu ni gani? Asanteni sana.
Haya, nimesikia vile msisimiko ya mambo yako, na itakuwa vyema tusikize wale wanenaji karibu wawili watatu, alafu tutamatishe. Kijana, ungetupa nafasi utusikize pia, kwa maana ni muhimu kusikizana. Hii ni matanga ya Mheshimiwa Cyrus Jirongo, na mtu akisema yake mbili tumsikize, tumpe heshima Jirongo ili isionekane kwamba palikuwa na tafaruku kati yetu sisi wenyewe tukisindikiza mwenzetu. Yule ambaye nitampa nafasi ni mbunge wa Saboti ambaye pia ni kijana ametusaidia Kuzungumza mambo mengi kuhusu nchi yetu. Huyu ndio Caleb Amisi, asalamie waombolezaji.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Amjambo wote. Nisalimiani kwa hewa kama mnaniona. Amjambo. Vijana hai. Vijana power. Asante sana. Huyu ndio Caleb kijana power. Nimeleta sala zangu za rambirambi kwanza kwa familia yangu, kwa niaba ya wananchi wa Saboti. Wamesema pole kwa hii jamii kupoteza shujaa. It is no doubt kwamba Cyrus Jirongo was an icon of politics in Western. Tumepoteza watu wawili muhimu sana. Watu ambao wangeangalia William Ruto kwa uso akikuwa na makosa na wanamwambia. Mmoja alikuwa Raila Odinga, tumempoteza. Mwingine alikuwa Cyrus Jirongo. Hao wengine wamebaki wakina Mudavadi, Wetangula ni bure kabisa. Hawawezi angalia William Ruto kwa uso wamwambie you are wrong. Ni ukweli ni uongo? So we are not just mourning a leader, we are also mourning the politician who could have helped this country when the government is wrong. Na sio wengi. Sasa saa hii mmebaki na Caleb Amisi peke yake, na Babu Owino na Sifuna, sawa sawa, na Komando, si ndio hiyo? Sasa si tunawaambia msifikirie kwa sababu baba yuko, kwa sababu Cyrus Jirongo yuko, ati mtaharibu hii nchi. Tutawanyorosha bwana. Na sisi hatuogopi kifo. Sawa sawa. Wamekuwa wakitutisha, wanatuambia ati Caleb usikule ovyo ovyo, watakuua. Sasa mimi Mluhya nikose kula chakula hapa ati naogopa kifo? Mimi nitakula chakula bwana. Wakitaka watuue, watuue. Lakini hatuachi kuambia serikali ukweli. Sawa sawa? Wananchi mnataka tunyamaze ama tuambie serikali ukweli? Sisi tunasema kwa heri Cyrus Jirongo. Tunasema pole kwa familia. But as Mulembe Nation, we are not satisfied by the death of Cyrus Jirongo. We are not. Ile mambo yote tunaweza ongea, lakini hatuwezi kuwa na ajali ya watu 65 na mmoja akose kupiga picha bwana. That is a lie. That is a lie. Hii ni uongo mtupu mchana. Hawezi kuwa ajali ya watu 65 na watu.